Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wassalatu wassalamu alladhi qala lana ud'u li akhikum fa innahu al'ana yus'al wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Ndugu Waislamu tuliohudhuria katika mazishi haya, kwanza kabisa tufate maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukae kimya, kila mmoja amwombee ndugu yetu huyu aliyotangulia mbele ya haki, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsamehe katika sehemu aliyoteleza. Baada ya kumwombea ndugu yetu huyu, nichukue muda mfupi sana tukumbushane katika swala zima la umauti. Waislamu wengi tumeghafirika, tunasahau kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakati alama nyingi zipo zinazofahamisha kwamba sisi si lolote wala si chochote. Leo vifo vimekuwa vingi, vinakithiri, na kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukithiri kwa vifo vya ghafla ni moja katika alama za kufika kiyama. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi nyingi na akituhimiza sisi Waislamu tukithirishe sana kukumbuka umauti. Umauti ni kiumbe ambacho kinakuja bila taarifa. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya maasi mengi, Allah subhanahu wa ta'ala akakuonya katika maasi hayo ili uweze kurejea nyuma. Lakini fahamuni ya kwamba kifo, almautu mautatani, mustarihun au mustarihun minhu. Kifo kipo katika aina mbili au hali mbili. Kufa kwako inawezekana ikawa ni starehe kwa umauti uliokukuta, ikawa ni wewe sababu ya kwenda kustarehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo ambalo tunamwombea ndugu yetu awe katika miongoni mwa hao wanaenda kustarehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hali ya pili ya kifo, kifo inawezekana ikawa kufa kwako ni starehe kwa viumbe waliobaki hai, miti, wanyama, binadamu na viumbe vingine vyote vikawa vinastarehe kwa kufa kwako wewe. Hii itakuwa ni ishara mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa utakuwa mmoja katika hao. Tumuombe Allah atukinge tusiwe katika hao. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema minha khalaqnakum, kutokana na hii ardhi, huu mchanga, udongo, Allah amekuumbeni nyinyi. Wa fiha nu'idukum, na humo katika hiyo ardhi mtarejeshwa. Ndio hivi ambapo tumefanya leo kumrejesha ndugu yetu. Aliumbwa, baada ya kuumbwa akawa hai, baada ya uhai sasa tumemrejesha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa minha nukhrijukum taratan ukhra, baada ya hapo tutakutoeni mara nyingine kutokana na hiyo ardhi. Katika hii aya wanawachuoni wanasema minal usuli almunajji minal kufri al-imanu bilba'thi wan-nushuri waljazai walhisab. Katika moja ya mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayaamini na ni moja katika misingi ya kumwokoa na ukafiri, upingaji, ni kuamini kwamba haya tuliyofanya yapo na yatatokea. Alhamdulillah, tunaamini kwamba mwanadamu anaweza akaishi tumboni miezi 9 au mwaka kadri ya Allah atakavyomweka. Tunaamini anakuwa hai na baadaye anazaliwa, anaendelea kuwa hai katika mgongo wa ardhi. Lakini baada ya hapo tunaamini kwamba kuna kufa, na leo tunashuhudia, na wale ambao hawajakuwepo hapa wanashuhudia hilo, tutakufa. Na baadaye kuna kitu kinachoitwa kufufuliwa.
Hili ndilo ambalo watu wengi hata baadhi ya Waislamu wanakuwa hawaamini. Wallahi ndugu Waislamu, fahamuni ya kwamba hii ndiyo njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ni sunna yake, haibadiliki mpaka pale kiama kitakapofika. Tufahamu ya kwamba baada ya hapa tutalipwa, lakini wakati huu tumepata mawaidha. Kafa bil mauti waadha, inatosha mtu kufa tu ikawa ni mawaidha kwetu sisi, tuwaidhike. Hivi huyu aliyokufa au kuna nani alikufa afu ikafikia hatua akarudi hai? Toka enzi za Adam alayhi salatu wasalam, ikapita kuruni nyingi, karne na karne, nani alirudi? Nani alirudi? Nani?